Siko.
So what if uolewe na bwana wako after mmeoana amepata watoto akwambia anataka a second wife, what will you do?
Haiwezi kuwa ati nakuja ati nakwambia I want you to be my first wife, then I add another one and another one and another one.
Ambia kwanza kuna campaign.
Eh, eh.
It's official. So personally I think hata nikaolewa as a first wife, akuje aniambie he wants a second wife, I'll support him. Because he's being honest than having 30 concubines na huko nje.
But hiyo imaanisha ati akiwa the second wife ataacha kucheat.
It is okay for as long as I know there's somebody who is officially asha introduciwa.
Mna share official.
Yes.
Hey.
There's nothing wrong with sharing.
Eh.
Boom.
Ah, ah.
Anyway, well, okay.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika tamu kama fun. Wakenya wote wanajua hapa ndio home, ka vibes ni fresh hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru town, shalo zangu zote no one left down.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Wagwan. This is the Music Cycle here representing SleekCast Podcast. And welcome yet back to another episode of SleekCast. Today niko na very interesting guest. Tuanze na Glam by Mariga, ama ni Glam Lux.
Glamlux.
Glam Lux.
Yes.
Sophie Nzomo. Is it Sophie ama ni Sophie?
Yes. Sophie.
And of course niko na Kevo leo. Wagwan Kevo.
Wagwan,
Sasa sijui tuanze aje. Maybe you can start by introducing yourself, Mariga. Who is Mariga? Who is Jack?
Hi guys, I'm Jackie Mariga. Yes.
Glam Lux ni nini, Mariga?
Glamlux ni business yangu nafanya, I'm a lash tech.
Lash Tech.
Yes, I do lashes.
Oh, lashes.
Yes. You know where the lashes are?
Okay.
Zako ziko wapi?
Easy. Ama ni easy? Okay. So we ndio unaweka lashes?
Yes.
Where is your business at, ama unapatikana wapi? Mtu kama mimi ile siku nitapata dem ama Kevo. Ama Kevo anakuwa na mtu kweli? But anyway. Ama mabeste anyway.
Mi nafanya through booking. Niko pale Junction Trade Center, Nairobi CBD pale Tea Room, 6th floor. Yes.
Sixth floor.
Yes.
But umesema leo hutaki kuonekana.
Hapana. Nataka kuwa behind the scenes.
Sophie, pia wewe leo uko shy, hautaki wakuone,
Yes. Eh, yake.
wasikie tu sauti. Umesema unataka wa anticipate.
Wakuwe curious. Yeah.
Okay,
wagwan.
wewe na wewe.
Mi ndio director huku leo.
Oh, okay.
Nimechukulia part ya the previous Kevo.
Ehe.
Kazi tu iendelee.
Sawa. So, guys, welcome, welcome very much, by the way, to SleekCast. Today I have a very, sijui kama ni controversial ama ni interesting, venye tu mtaiona topic. Leo nataka tuongelele the youths ama young people kudate older women ama older men, wababas na wamamas. Eh? So I don't know tuanze wapi? Tuanze na Nzomo. Okay, tuanze na wewe.
Yo. Ladies first.
Ladies first.
Yeah.
Wewe, sawa. Mariga, wamekurushia ngori.
We, ladies first leo wacha tuanze na gents.
Eh. Okay, basically,
At least flow.
basically ni what do you guys think about dating older women ama older men?
Mhm.
Nyinyi sasa juu nyinyi ni madem, tuongelelea mambo ya older men.
Sini maboy, of course, tuongelelea story ya older women, obvious. What do you think is the main cause, ama juu unasikia wengine wakisema mimi siwezi date msee ambaye tuko the same age ama si ni age mates ama ameniacha sijui na miaka 5 or something. So what do you think? What is your take about dating older men? Tuanze hapo.
Okay, I think personally for me, I'd say I find no issue dating older men.
Age is just a number.
One, age is just a number. Plus, if we look at things at the kitambo, the tradition way, men used to be polygamous. The thing is, right now in our modern way, ni vile inafanywa, ndio naona haifanywi vile ilikuwa inafanywa kitambo.
Okay, hold your thought hapo kidogo.
Aha.
Maybe okay, but itakam tu tukiendelea. By polygamous na age sielewi hapo hapo sasa nimepotea kidogo. Polygamy na age inaingilia wapi?
Polygamy, okay, kitambo mwanaume ulikuwa unapata hata ameoa mabibi sita, na of course si ati wote wako age moja, so you'd find yule wa mwisho she's way young.
She's very young.
Yes, she's way younger than the first wife. So I think for me, dating older men is not the issue. The issue is how they are doing it right now. Plus, yeah.
So wewe take yako ni design ya mswati. Of course mtu ako 45 years utaniambia ati hajai kuwa na dem ama hajai oa. But in the modern world iko. Kuna mtu tu anakaa tu hadai.
Eh.
So there are so many takes, but tuanze na hiyo yako ya polygamy. Let us first discuss that one for you ya polygamy. So hakuna noma, mi niko na wife na maybe nataka kuongezea dem mwingine, we una ngori.
Mi sina ngori for as long as you can provide for us too, I have no problem. Plus, nitaingia na I will respect the first wife. And yes.
Eh,
Guy, mbona mna wow.
hapana, I wish to concur.
Why?
Okay, sina ubaya, wacha amalize.
No, but unajua respect ya first wife. Okay, respect ya hawa co-wives inaletangwa na jamaa vile anatreat hawa mabibi zake. Definitely si expect hata mi akinioa nitaenda kuishi kwa first wife. No. But kuna ile respect like akinioa ama tukioana ama nikiolewa nikiwa bibi wa pili, si expect aache kuprovide for his family, the first family yenye nimepata. You get the point? Yes.
Yeah.
So uko sure utafika point to feel like ni kama ana treat bibi wa kwanza better kukushinda, ama utakuwa unaangalia vitu anafanyia bibi wa kwanza?
Hapa. No. Juu psychologically I know bibi wa kwanza alikuwa, so mi ni wa pili.
Uko sure?
So bibi wa kwanza ataishi kuwa first priority. For as long as I'm getting whatever I want, he's providing, I'm not lacking anything, me I'm okay. Juu that is the work of man, to provide. Yes.
What is your take, Madam Sophie? Zomo.
Hiyo mambo ya kuwa polygamous ilikuwa ya kitambo saizi. For me siwezi. Siwezi share.
So
Reason. So reason yako kubwa ni kushare.
Eh, mbona na share? Mbona nikuwe second wife na naweza kuwa wa kwanza? Ama naweza kuwa the only wife, hata akicheat ni sawa, bora nisijue.
So you're okay being cheated on than being wifed as a second wife.
Sisemi I'm okay with me being cheated on.
Aha.
Nasema as long as mimi hata nionyesha. Like sitajua whether ana cheat ama acheat.
But already
Lakini bora mimi ndo
ushajua already ako na first wife already.
So you only want the title.
Mi nimesema siko okay kuwa the second wife ama the first wife. Like mimi ni mimi na wewe peke yetu.
Uh-huh.
Unajua nikisema first wife kumaanisha kuna the second one. Ndio nasema siko.
So what if uolewe na bwana wako after mmeoana amepata watoto akwambia nataka a second wife, what will you do?
Eh?
No, umeulizwa si mimi. Mimi ni mimi ningetaka second wife.
Ita depend.
Exactly.
Okay.
Uh-huh.
Itadepend na reasons zake kwanza. And then, okay, mi sijui naweza fanya nini, to be honest. I don't know.
Reason gani unaweza kubali alikuletea second wife?
But
Exactly.
unless tumeachana, I don't know.
So you will ask for a divorce aoe bibi wa pili
Hey, mi I think naweza walk out. High chance.
just because of him having another second wife.
Hey.
Wow. Okay.
Juu kama ni kitu, I don't know. 'Cause anafaa niambie hata before nioe kama anaweza taka kuwa na bibi wa pili. I think hiyo ni kitu watu wanafaa kuwa wamediscuss. Ndio kama siyuko
But men change.
But inakujanga
okay with it.
Men change.
later.
Sema inakuja later, lakini I don't know.
Haiwezi kuwa ati on the table ati inakuja na kuambia, haiwezi kuwa ati inakuja ati nakuambia, "I want you to be my first wife," then I add another one and another one and another one.
Wanaume huwa wana change.
Ambia kwanza kuna campaign.
So
Na of course hata akileta bibi wa pili, sorry to distract.
ni
Akileta bibi wa pili haimaanishi ameenda tu akamuona hivi na anamuoa. That means kulikuwa na mahali dating and everything.
Ni relationship imekuwa.
It's just that yeye alikubali ku make it official. So personally I think hata nikaolewa as a first wife, akuje aniambie he wants a second wife, I'll support him. Because he's being honest than having 30 concubines na huko nje.
But hiyo imaanisha ati akiwa the second wife ataacha kucheat.
It is okay for as long as I know there's somebody who is officially asha introduce you.
Mna share official.
Yes.
Hey.
There's nothing wrong with sharing.
Eh.
Boom.
Ah, ah.
Anyway, well, okay, sawa. So now that is hiyo ni side moja pekee ya dating older men, eh? Which is also a very sensitive topic. Mambo ya first wife, second wife, ama sharing a husband, ama vice versa. Nasoma hapa nikaona inaitwa polyamory. Eh, polyamory ni two men ama one lady having two men. So let us stick to now the older men. That is one point ya, of course, mtu kama tuseme ako 45 and over, chances are huo mse atakuwa na wife ama atakuwa na mtoi mahali nje or something like that. Baby mama dramas, blah blah blah, baby daddy dramas, hizo zote. So mbona society iko like wababas ni noma na imekuwa ni something very like fishy. Wababa imekuwa ni kama ni blunder, wamama na wamamas na mavijana despite age. What about story ya do? Is it a story na financial ama sitaki kuiweka design ya Mariga poverty? Inaweza kuwa ni financial status zina drive msee kudate an older guy ama an older lady, because obviously huo msee most of them unapata chances wako a bit financially stable, mtu ako 45 chwani, wengine hata ni 55, hata 45 in fact better. Huyo hata ni husband material huyo.
Huyo bado ni baby boy jameni.
Huyo ako na miaka 5 ndiye ameanza life, eh?
Huyo ni baby boy.
Huyo ni baby boy, hata hajaanza kunini kutoa hii meno huku nyuma.
Zi.
So tuongelelee 55, no, 50s kwenda juu, 50s, 55, 60s huko. Ah, okay. Can it be poverty driven? Wacha tu niweke hivyo.
Most of them inakuanga hivyo.
True.
As in, dem ako hapo ndo huyo mbaba msupport financially. Si ati ni because of love ama nini. Most of them ni juu ya do.
And is it mutual?
Si pia huyo dem kuna kenye anapea mbaba na yeye mbaba na yeye anampea pesa.
Ama so hakuna expectations, you can just get away with it. Wewe umepata tu kanini kanaitagwaje kale ka saving kale kanakaa kanguruwe kale kadogo ka watoi kanaitwa
Pig, pig something. Inaitwa pig.
eh, So is it mutual ama wewe umeona ni aje? Wewe umepata kutoka kawel kapesa, wewe ni kuchotaga tu, uko tu uko poa.
It's not mutual. It is conditional, I'd say. Juu nyinyi wawili kila mtu kuna chenye ana gain hapo.
Sasa ni mutual basi, it's mutual. If each
Oh, but that's conditional. He is providing for what I don't have and I'm giving him maybe something.
You need.
Yenye apate. Yes.
Yeah.
Isn't it like a mutual agreement?
So it's a transactional pay, ni transactional.
Agreement. Yeah, exactly. Transactional, not mutual.
Eh. Juu yeye anampatia whatever she needs, na huyu mbaba anachukua anapata nini whatever he don't have at that time.
At that time, yeah, it's a good nini to use.
Yeah.
It's a good phrase to use.
Yeah. So it's transactional.
Na hii side ingine ya wamama na vijana.
Hiyo labda Kivatu eleze vizuri.
Mbona kaa ako na mambo hadi na terms zingine transactional, wewe ako na terms noma noma.
Eh, nakaa kona mama nakwambia.
Kevo ya wamama nayo kama hiyo moja ni transactional, wamama
Yeah, mama pia my take iko like mama hiyo hii side ingine hapatiwi chenye attention kutoka hii side ingine, na older wazee wa nini wababa wazee wampatie hiyo attention, so na she's loaded, atafanya nini tena? Anakuja kwa mayouthman. Youthman hiyo time ako na energy, anaweza msatisfy na anaweza mfinance.
na huyu mwingine anamfinance. So zote tu ni story ya do.
Zote ni transactional, bro.
So we sasa hivi ukiwa na do poa, we uone haja ya mama.
Ay bro, yeah. 18 to 24.
Anko wa mitoto.
We.
Mariga, wewe ukiwa loaded poa vizuri wa baba, hii story imeisha.
Mhm.
Mambo hata ya polygamy ya hiyo sasa, hiyo ati sijui second wife, hiyo story imeenda tu hivyo. Wewe uko na do yako uko sawa.
Well.
Ama hapo ni kama
Well, mapenzi ni kitu ingine crazy sana.
Twende hapo kwa hiyo mapenzi kwanza.
So hakuna mtu hawezi jipata anyway.
Oh, hayana mwenyewe.
Hayana mwenyewe.
Unaweza penda kijana ama mzee.
Kijana wa mzee.
So there are some ambazo ziko genuine
Yes. Very genuine. But there are some, of course, ni transactional.
most.
Yes, most of them.
So unataka kusema okay, tuachane na 25-year-old man kupenda a 30-year-old lady. Kunayo genuine ya 25-year-old man kupenda 40-year-old woman ama 45. Women hata hatutaenda 50, 50 tumeenda sana. Wacha tuweke tu 40 45. Is there any genuine love inakaa hiyo design? Ama ni mimi sija experience ama sijaiona ama sina mabeshte wako hivyo. Is there ati ni genuine? Mimi nilimwona tu hivi wazee
Hakuna kitu genuine hapo.
nikaanguka na yeye.
Hapo hakuna kitu genuine. Hata acha nikwambie, hata Bible inasemanga God alicreate a woman kutoka from a man's rib. Niambie basi ni woman mgani huyo mwenye alitolewa kwa rib mzee bro 45?
Alitolewa rib kabla uzaliwe.
Hiyo hakuna kitu kaa hiyo.
Tuweke religion kando because I don't know venye Islam wanasemaga ama Hindus.
Yeah.
Tuweke religion kando, but it was a good joke. Alitolewa rib kabla uzaliwe.
Kabla uzaliwe, hakuna kitu kaa hiyo.
That's a good one. Weke religion kando. Is there like a genuine love? Mekaa tu hivi yani ni genuine. Mi niliangalia hivi Julie Gichuru mazee, kaanguka na yeye mbaya. Okay, it's just an example.
Nikaanguka naye, ama Mariga ako hivi anaona, mimi nilicheki Raila hivi, kajua is the one.
He's the one for me. Yes.
Eh?
Eh.
We have some genuine cases like those.
Yes, they are.
Zomo?
Eh, ziko. Kuna mbango huwezi jua wewe. Like watu hawawezi elewa kwa nini unapenda mtu. Wewe mwenyewe ndo unajua. Yes. So I feel they are.
I won't judge. I don't want to judge.
Nilikuwa nasema as in kila mtu adate mtu mwenye ako comfortable na yeye.
Eh,
Kama wewe una feel older men uko sawa, sawa. Wewe kama maybe uko 40 una feel nataka mtu mwenye ako young, I mean, why not?
But who doesn't want young blood? As in like mtu amekaa tu hivi chini, yani hataki young blood. Unasikia Kevo ni anko wa mitoto hapa ni 18 to 24, hakuna kupita hapo.
Nataka
Eh? So kuna mtu amekaa hivi anasema, hey, mimi mazee kama wewe hujagonga 35 ama 40, ewe hatuwezi banja,
Hatuwezi ambiana anything. Na maybe na ako na reasons zake.
na kuna reason zake.
Yeah, true.
Yeah.
So pia vile tulikuwa tunasema ni transactional. I don't think I have any other business to date a older man if kama hata nipea maisha yenye.
Hata kuprovidea na kuweke poa.
Exactly. Yes.
This is a very sensitive topic, eh? But what happens huo jamaa akikuprovidea apate ile kitu anataka, then ifike place ako like sasa nataka kengine kama ako, sasa nataka kengine kama ako. If it is transaction venye mmeita, I don't know what that word means, but sawa.
Yeah.
Nanipea nakupea.
Unanipea na thank you for that.
Eh, ni kweli.
Unanipea na kupea, so ni sawa, umenipea sasa, nimetosheka, so si sasa niende nipewe place ingine and I can afford.
Si ni sawa? Ni sawa pia mi nitapewa na mwingine.
Yeah, simple.
Yeah, unatafuta mwingine akupea.
Yes. Whatever you are providing itaprovidiwa na mwingine.
Ama hata ikuwe much better.
Exactly.
It is good hearing it from ladies because there is something Mariga alisema si lazima, si lazima, eh? You know?
Si lazima tu.
Eh, si lazima tuolewe. By the way, na watu wanafaa kukaa wakijua si kila mtu alime. Not everybody is meant for this marriage thing, by the way. Yeah, so if you feel like wewe mwenyewe you can handle that marriage, it's okay. If you feel like you want a young person to marry you, well and good. You have your own reasons. If you feel lazy, you want to be single for life, that's still okay. If you feel like you want to be child free, that is still okay. You have your own reasons. So hii mambo ya watu kunaona, I think society sahii inajudge wasichana sana for dating older men, and this is something that has been there all that time.
Yeah, that's true.
We can see even Mama Ngina aliolewa akiwa 18 years.
Haijaanza sahi.
Was it 18 years? I think so.
Yeah.
Na Kenyatta that time he was old. You see? So this is things that have always been there. I don't know why society right now inapata shida nayo.
I don't think ni sahi. I'll say like ni vile mkigrow kuna zile vitu una grasp kulingana na age yako. So sasa uko hiyo age. Ile design ya sisi ndio watu wazima sasa. You get it? Now we are the ones who are now discussing those issues.
Yeah.
Tuko hiyo age sasa. Maybe tukigrow kidogo tujipate kwa baba, iko like, hey, hata sijui nilikuwa discussing. Hii ndio sasa maisha. You know, ikifika hapo.
Yeah.
Maybe ukifika hapo uko umejaa, fuko imefura, Ko like sasa ni masaa yangu ya kugurumishwa na kabenten. So, you know.
Bas, exactly.
So I think ni tuko hiyo time, tuko hiyo age ambayo sasa these are the matters we are now discussing about. Kuna matters za pia vitu kama femicide. Kuna madam amesema it is driven by poverty. Yeah? Another very sensitive topic ambayo we have to talk about it hata kama ni sensitive. Alikuwa na take yake akiona hivyo, maybe ni vile amepata so many cases, sijui wanaenda BNB ni kutafuta hiyo shilingi, kutafuta hiyo coin, and then obviously we cannot justify murder, we can't.
Yeah.
Hata kwa koti uende useme nilikasirika nikamdunga kisu, anger is yours.
True.
Learn how to master your anger, control your anger. But ikifika place sasa umeanza sijui ulipiga mtu, sijui umedunga mtu because you are angry. And you have so many cases ziko hivyo, sijui maybe alifanya, sijui hawezi kula pesa yangu tu hivyo. Despite not justifying anger, justifying murder, I think huo madam alikuwa na point according to me kama Waire. Kuna ile society, you are telling me something to do with ladies wako zile za siwezi kula do ya huyu msee sababu hakuna kitu ya bure. Ni mentality ambayo no. As in like, okay, mlikuwa zile za
Ni Kevo alikuwa na hiyo mentality.
no, Kevo ako zile za hakuna kitu ya free, but wewe uko
Hakuna kitu ya free. Yes.
Exactly.
No.
zile za ya msee anaweza kuprovidea na hataki anything in return, you know?
Exactly. Yes. There are generous men out here.
So
Ngojeni kwanza hapo.
yeah,
Wanaume hata wamekuja comment section. Mseme kama hiyo ni ukweli ati you can just provide.
Kuna watu wazuri Kevo huku nje.
Ngoja kwanza, wao wazuri wewe ndio umepatana nao. Maybe on your side umepatana nao wazuri, lakini acha wanaume hapa comment section wakuja watuambie ni ukweli. Like unaweza provide for a lady without expecting anything in return ama nini, ama just because you are a giver ama unapeana hivyo,
we ni mtu mpoa.
umefeel philanthropic, unaprovidea just person hivi bila kuexpect anything, na hujalewa, uko in your right senses.
Na hujalewa, hujakunywa kanusu.
Wanaume comment section, hebu kujeni tu mutoe maoni yenu, nisikuwe niko wrong na sijui. Hiyo tu ni maoni yangu.
Ladies na wao, na wewe ladies ungependa wa comment nini? Waambie nini? Ama una maoni?
Nataka umalize ndo niseme yangu.
Au wewe ni wa closing remarks, kufinish bombshell, eh?
Hey. I think well, how do I juu honestly sijai kuwa na hiyo mentality ati if a man does something for me, he is expecting something from me.
Eh, kweli.
You are doing it because you want to.
Aha.
And you expecting something from me has nothing to do with me. That is on you, not on me. If it is something that you have willingly, you are willingly, you just, wewe mwenyewe ni willingly umetaka kunifanyia. So you expecting something in return, hii ndo inaleta hiyo ukireject mtu anakasirika, mara amekudunga visu, mara amekufanyia very unnecessary. Juu those men wako na hizo vitu za wako na hiyo mentality ya ati nikikufanyia hivi I'm expecting something from you. It shouldn't be that way. If you really know you are expecting something from that lady, let her know from the word go. I will do this for you, but I want this from you. Aseme yes or no.
Again, the kind of truth yenye nasema we have to face because yenyewe sincerely speaking, ni watu wangapi mmeenda nao date for example, and then venye tu mmekaa hivi chini ametoa list sasa, hii date, out of this date I expect this and this and this and this.
Honestly, honestly speaking, okay,
So before anything, before you order anything, before utumie do yake ama you spend, you uko like, yeah, I agree, sign here.
yeah.
By management. Unakubali. And I had a session here about common sense. There are things we think they are just common. Si unajua, si wewe unajua, si mi najua exactly.
Mi sijui.
You understand?
Mi sijui Kevo, hata kuniangalia hivyo. Mi sijui.
Mbona ana assume unajua?
Eh, mbona una assume najua?
Sasa exactly hivyo ndio nasema.
Exactly.
So apparently mmeenda date. Date ambayo to me mnafaa kuwa mnajuana more. Mnafanya kitu ya kwanza umeitisha ni Don Julio. Na ni date. Food unaangalia menu yenye hujaiona, hiyo ndio unataka. Na ni date, mnafaa kujuana. So at the end of the day, I think as a man, I feel like ika unanitumia. You understand? Meenda umelipa bili ya kitu 10,000 15,000 date. First date. Nothing ati hakuna si ati ni place. Unajua kuna place ingine mnaingia pia huko like yes, hapa lazima nitatoa. Bila hata ati mmeitisha ama nini. Hapa unajua lazima hapa nitatoa. So umeenda tu. So you tell me mbona ulienda date na huo jamaa? Ko like, hey, me I was there for free food. Alafu mazee ile place alisuggest ama akaniambia ni suggest, nimekuwa sana nikitaka kwenda hiyo place. Sijaipata chance ya kwenda. Yeye maybe intention zake zilikuwa purely maybe anakudai. So ako like utaenda date ya kwanza muongeongee, maybe akukatie katie campaign pale kidogo kidogo, pesa ya matumizi, but itafika place pia yeye ako na timeline yake, ako like ai, sina kufuata sana bana. So what happens if I feel like I've really used a lot of money on you? I think you using me. Na mimi ni mtu wa hasira. We ain't justifying ati anything ati I should react juu ndo yangu imetumika. We are just talking. You know, eh? Man's perspective, me to feel like I think this is too much. Umetumia do mingi sana yangu na sioni results. The right thing I'm supposed to do ni kuondokea. You understand? But people react differently. And again, we are not justifying being kukuwa na hasira inaitwa being violent because of sijui dem amekufanyia nini, ama pia we ni dem umefanyia boy vitu mob.
Violence. Violence.
We ain't justifying the violence of whatever the amount of money umetumia ama resources, but nasema just what if. So are people supposed to go on the first date wako like ni aje, naitwa nani nani, nilikuona ukanibamba, I know it is even unethical kusema hivi the first date, but mi na expect at least we may be within one month. You understand?
Keep your expectations very low to zero.
Ama so why am I even approaching you then?
Zero.
Juu ukikuja na expectation alafu ni kudisappoint, hiyo sasa ndio itafanya ureact.
Yes. Hiyo ndo itafanya ureact.
But I'm expecting something. Nimeona Sophie amenibamba.
Expecting what?
That's why hufai kuwa na expectation.
Yes.
Sifai kuwa na expectation, so inamaanisha basi nisikuapproach, nisikupeleke hiyo date yote.
Una hapana,
Oh, inamaanisha
Pana.
hapana.
aje? Hebu nielezee
Inamaanisha aje?
We kama
Juu hapo
pia mi
unanikatia,
mnatuchanganya kidogo.
siget.
we kama unanikatia, umenileta first date, si ndio?
Eh.
Tuseme umejiongea, venye unanitaka, venye nini. Mimi personally nitakwambia okay, let me go, I think about it. Sasa wewe mlikuja date na expectations za ataniambia yes.
Ningekwambia tu hivyo kwa simu.
Na sasa si uniambie hivyo kama una pesa ya kunipeleka date.
Zi pesa iko maybe ni vile tu sasa mbona tushinde tunaenda na unaweza tu niambia hivyo tu kwa tenje ni aje mi kuna venye Zi.
Ah ah. Ukiapproach dem, ona unajua ukiapproach dem unafaa kwenda hapo ukijua anaweza kukubali na anaweza kukataa.
Hmm?
Sawa?
True.
Hata kama utaspend pesa, hiyo keep the back of your mind. Na usiende na mapresha mingi ati first date ushaniambia unataka hii na hii na hii. Na hata unijui.
I mean,
Like hizo ni vitu, acha nikwambie, if nitakutaka hizo ni vitu zitajileta pole pole.
In fact the point
zenyewe.
Hata sio utauliza, lakini First date ushakuja na list yako.
Ah ah. Mnakuja na expectations mingi. Ai, jameni.
Hadi ushaanza kuniambia kama iwezi, of course, hata wewe utakubali.
Hadi mtu anaanza kukukauntia pesa zenye alitumia kwa hiyo date. I mean, so
Ati nimespend 5K na ati unakataa sijui kunikiss, unakataa.
ati surely juu ya 5K.
So ni kurefund ama?
Umemnyima hadi hug.
Yeah.
Umemnyima mpaka hug. Karibu hata amekuropokea maneno hapo hadi unashangaa really now?
Hey, hey. We.
Na mbona basi unakubali kwenda on the first date?
Ni ukuje ukiwa
Kama unajua
In fact, wachana hata na first Kevo, eh. First ni sawa, hiyo tunaelewa. Na in fact scenario moba zikuagi hata the first date. First date ni sawa, kuna expectation, but ukirudi kejani kwa zile za ni potential huyo, huyo lazima ning'ang'ane. Umeenda second date. Na wewe unajua uko sure tu huyu. Acha tu tukule. Chicken tikka. Eh? Matel. Wewe acha tu kwanza kuna ingine hadi inaita mabeshte wako. Guy, yani
for security.
Purposes. Yes.
For what? For what?
tutaongea
Security purposes.
Ndio security.
For what?
Ujui na nikiweza kuja ni kidnap.
hiyo tutadiscuss kwingine.
Yeah.
Hiyo ni sawa kati hiyo. Sawa. Hiyo ni sawa. Hiyo ya mabeshte, hiyo it's another topic, eh. But sasa tuko hapa. First date ni sawa. Sisi wote tumeagree. Keep your expectations very low.
Yeah.
From up obvious mtakuwa mnabonga na huo msee nini nini. Another date. Na unajua tu vizuri. Alafu madem ni wafani, eh. Kama akudai akudai.
Na sense zitakuwa hapo.
Bro mazee, kama akudai akudai.
Read in between the lines.
Yeah.
Na ujitoe.
Exactly. So mi nimesema story ya common sense, but kwetu inafaa apply, but kwenu haifai kuapply.
Na ujitoe. What do you mean?
As in, it is common, I do this, you do that, I expect some returns.
No.
But sasa unataka wewe ni read between the, ni common sense, mimi ni read between the lines.
Masi ndio, dem kaa kutaki si utajua tu.
Sio ni show tu, mi naezi.
Kwa nini nikuambie?
But atakwambia,
Na wewe unataka kunipeleka peleka out, tuende.
So pia
but unajua kuna wenye unaambianga sikutaki na bado ana insist.
Kuna mwingine utamwambia umtaki na bado ata insist.
Ngoja, so wenye
So
Eh,
mnaambia au wenye unaambia unaonesha utaki sawa na ameinsist kwenda second date, hapo ndio mnaanza kuleta hapo ndio mnaingiza your friends for security purpose ama to
tuende.
ndio.
Basi ndio.
hapo sasa wameona pala.
misuse the man ama
Hapo ni chinja ua.
Sasa kama unaonyeshwa hakutaki.
Alafu una boy ako genuine, ni wewe ataka ameamua na kupigania wewe,
And then ako zile za hadi mwanakuaga hivyo lazima ung'ang'a.
lazima ung'ang'ane bana.
Lakini ni ukweli lazima ung'eng'ane wewe kama chali.
We, security purposes.
Yes.
Ndio.
We, ni sawa. So apparently ama after hiyo discussion yote, as men, okay, tuambie sasa sisi kama men tunafaa tufanye nini, and then we'll give our take as men. Understand what you expect, maybe expectations zikuwe zero or something, alafu sisi na sisi tukwambie what we would expect ama what we would want. Date ni ya nini? Kama hizo vitu unaweza niambia kwa tinji.
Okay, mimi kuagree kwana na wewe date ni kumaanisha maybe nimefikiria kukupea chance. Juu kama sikutaki from the word go, hata ni mimi kupatana na wewe.
Sitakuja.
But tunaweza patana hiyo first date unibo ama ufanye kitu nikuwa zile za ai by the way msee.
Sitapatikana. Red flag.
Kwa simu ako sawa but in person maybe he's boring ama I don't know. So nitaanza kuonyesha signs, maybe unapiga simu sichukui, text inakaa hapo 9 hours. Then eventually nikwambia sikutaki. But sasa wewe unajua nyinyi huwa mna confuse between dem kuplay hard to get na dem kama hakutaki.
Aki siku confuse.
Huwa mna confuse.
Siku confuse.
Kuna ule mwenye nitakwambia
Ni kutojua.
Hapana, unafaa
hapana, kuna ule mwenye nitaambia
Lie.
kujua.
sikutaki but bado ananichase, bado unanipigia, bado unaniinsist tuende date.
Direct, direct.
My guy, kwambia sikutaki.
So tunafaa tujue difference ni aje. So
Dem akishakwambia kutaki ana mean it.
Play
Si ati ana play hard to get.
aikwambia na sasa hard to get inakuwaga.
Ni ile hata kwambia, but atakupea attention, but anakupimia pimia attention, but ako hapo.
hata kuambia hutaki, of course. Yes.
Men, mmesikia?
Atakuwa tu flirty somehow, then ana
Ehe.
Ana pull away.
withdraw kidogo, tu kama hiyo.
Na unataka kusema hakuna wenye wamemaster pia hiyo art ndio atumie jamaa vibaya, ama hakuna hiyo pia?
Sasa okay.
Okay, wa kutumika atatumika anyway at the end of the day.
Uh-huh.
So
So in short, hii topic itakuwa hadi mbinguni. In short, haiishi anytime soon.
hiyo topic haiwezi isha anytime.
Tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.